Yeah, uhali gani? Na hii ni Kaskazinimix, sehemu pekee kabisa ambapo unapata exclusive interview na moja kati ya wasanii wakubwa kabisa. Huyu ni moja kati ya wasanii ambao yuko kwenye bendi ya Banana Zorro. Atakwenda kuongea na Watanzania kwa majina kabisa. Ungewaambia Watanzania wewe unajulikana kama nani?
Mimi najulikana kwa jina la Ismail, Ismail Kipira, lakini natumia Ismail.
Ya Ismail, mpaka kuwekwa kwenye bendi ya Banana Zorro. Mtu tupe storia fupi, wewe na Banana Zorro mlikutana wapi?
Mimi na Banana Zorro tulikutana kwenye Pop Idol miaka ya 2000 mwanzoni, kama 2001, 2000, 2002. Ilikuwa ni Pop Idol, mashindano ya kuimba. Kwa hiyo alinipenda na mimi nikampenda. Kwa hiyo tukawa katika level moja ya uimbaji. Kwa hiyo tukaamua kujiunga pamoja na mpaka leo tupo.
Moja ya kati ya kibao chako pendwa kabisa, nadhani unaweza ukawapa Tanzania kionjo, moja kati ya kile kibao ambacho kilihit sana.
Nachotaka ni kuwa nawe siku zote na miaka yote, rangi yako kama chungwa uwe inanifanya paka mimi nipagawe.
Ya Mtanzania utakuwa umepata na umekuwa umemwelewa kabisa kijana Ismail. So naona leo moja kati ya vitu ambavyo nimevishuhudia kwa macho yangu ni wadada kuwa wanapagawa na wewe pindi unapokuwa unaimba.
Unajua wanawake wengi wanapenda mtu mtanashati, anayejielewa, anajitambua, msafi. Na mimi pia nadhani kwa sababu ya heshima ninayowawekea, kwa sababu nawaheshimu sana, ni marafiki zangu sana, najaribu wakija kuwahendo vizuri kama wateja wetu. Kwa hiyo wanapenda ukarimu wangu na ukarimu wa kiujumla wa bendi nzima. Kwa hiyo lazima nionee karibu ili nao wapate kuitana waje wapate kuburudika. Kwa hiyo wanawake ni mama zetu kwanza. Kwa hiyo lazima niwaheshimu mama zangu. Kwa hiyo ile heshima wao wameiona kwamba kijana fulani ambaye mwenye adabu. Kwa hiyo wao wamefurahia na wamenizoea na tunafurahia.
Ya ni kweli kabisa. Moja kati ya changamoto ambazo unakutana nazo kwenye swala zima la bendi, kama wewe ungesema ni nini changamoto za bendi?
Changamoto zipo nyingi. Changamoto wakati mwingine, kwanza kabisa katika ugonjwa huu wa COVID-19 ilikuwa changamoto kubwa sana. Watu wengi walikuwa hawaji sehemu za starehe, lakini sasa hivi tunashukuru Mungu, serikali yetu ya awamu iliyopita ile ya marehemu Dr. John Magufuli, ailaze roho la marehemu pema peponi, alifanya vizuri katika swala zima la COVID. Vile vile nimshukuru sana rais wangu wa awamu hii, Samia Suluhu Hassan, naye yupo katika mikakati hiyo na kuendeleza, na waziri wa afya Mama Ummy Mwalimu amehakikisha kwamba janga hili linapungua na maambukizi yanakuwa sio makubwa. Kwa hiyo tunashukuru sana, biashara zinafanyika, watu tahadhari wanachukua na vitu vingine vya mashabiki tu vidogo vidogo, sio vingi sana, lakini janga kubwa kabisa lilikuwepo ni hilo basi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, serikali yetu ya Mama Samia Suluhu amefanya vizuri sana, janga limepungua, na waziri wetu Mheshimiwa Ummy Mwalimu amefanya jitihada janga kupungua, biashara zinafanyika, lakini katika hali ya uangalifu mkubwa sana na kujilinda.
Na swali langu moja la kizuchi, ametokea Hamisa Mobetto na Tanasha Donna, unaambiwa uchague mke kati ya hao wawili, utamchukua nani?
Mbona bado anapiga simu kwangu? Jamani, anayemiliki ex wangu nani?
Mimi always nitachukua taifa langu.
Oh, basi.
Lazima nichukue Hamisa Mobetto kwa sababu ni taifa langu. Anayekataa kwao ni mtumwa. Kwa hiyo mimi lazima nimchague Hamisa Mobetto kwa sababu ni taifa langu, ni Mtanzania mwenzangu, lazima tupiganie bendera yetu ipate kufika pale inapotakiwa. Hata viongozi wetu wa nchi wanapigania taifa ili lipate kufika huko linapotaka kufika kama wenzetu. Kwa hiyo lazima nitamchagua Hamisa Mobetto. No way out. Kwanza kabisa ni mwanamke, ni mama, vile vile ni mzalendo wa nchi hii, vile vile ni mama ambaye anatafuta riziki yake kwa watoto wake. Unamwona jinsi gani anavyopambana ili mambo yake yaende. Kwa hiyo ni mpiganaji kiufupi. Kwa hiyo mimi lazima nitamchagua Hamisa Mobetto katika sekta hiyo. Kwa hiyo sina lingine la kusema zaidi ya hiyo. Kwa hiyo Hamisa ni mtu ambaye anajielewa, unamwangalia kabisa anafanya mambo yake ambayo watu wengi wanapenda. Kwa hiyo nashukuru sana anavyopambana na mimi nafurahia. Kwa hiyo kuniambia nichague kati ya, ulisema nani?
Hamisa Mobetto na Tanasha Donna.
Lazima nitamchagua Hamisa. Yaani bila kinyongo. Sababu ni taifa mwenzangu, Mtanzania mwenzangu. Sio kwamba Tanasha nimembagua. Huyu ni taifa mwenzangu. Kwa hiyo lazima twende wote. Ni hivyo.
Kwa kipaji ambacho nimekuona uko nacho kwenye stage, natamani kukuona unasainiwa na lebo, record label kubwa sana. Wewe hujawaza hilo, kusainiwa na record label, mfano kuingia WCB Wasafi au kuingia kwa Harmonize au Alikiba?
Pengine hawajaniona. Inawezekana hawajaniona.
Kupitia Kaskazinimix leo Alikiba anakuangalia, Harmonize anakuangalia, labda kati ya hizo recording label ni kitu gani ni wapi ambapo ungependa uende?
Sasa wewe bwana, sikia nikwambie. Umesema kati ya King Music, WCB,
King Music, WCB na Harmonize Konde Gang. Chagua kati ya recording label ambayo unaona inaweza ikamfikisha Ismail pale ambapo anatakiwa Ismail afike, na uongee naye huyo muhusika hapa kupitia Kaskazinimix kwa sababu anakuangalia.
Unajua mziki biashara. Kwa kama mziki biashara, mimi nahisi niache hilo swali, niache wao wenyewe watakapoamua kuniona mimi mtu yoyote. Kwa sababu Alikiba ni ndugu yangu, Diamond akina Lava Lava wale ndugu zangu, Konde Boy ni ndugu yangu, njia moja yule.
Wewe ni Makonde?
Hapana, mimi baba yangu ni Mdengereko. Kwa hiyo ananiacha mimi, yeye anaenda mbele. Kwa hiyo ni njia moja. Kwa hiyo mimi nadhani wao wenyewe ndio watajua Ismail anafaa katika sekta gani. Wanaweza wakaniona, naweza kasema kwa lugha rahisi kwamba wakiniita mimi wakati wote naenda, kwa sababu pia nawapenda na pia naheshimu aso zao. Yeah.
Nadhani ni hayo tu, mimi sina mengi. Nashukuru sana kwa exclusive interview. Chochote labda unataka kuwaaga mashabiki, wapenzi watazamaji wa Kaskazini wanakuangalia kupitia YouTube ya Kaskazinimix, labda ni kipi unataka kuwaambia?
Mimi kwanza mshikamano, kupendana, pia kusaidiana. Vile vile tunapofanya kazi za mziki, kitu cha kwanza tusaidiane. Ujue sehemu yoyote yenye watu wengi, Mungu anakuwa anaweka mkono wake. Kwa hiyo kama kuna roho za watu pale zinabaguana, Mungu anatoa mkono wake. Kwa hiyo nadhani tupendane, tusapotiane, tupeleke mziki wetu kimataifa zaidi, tujulikane zaidi. Sio katika mziki tu, hadi katika soka, kwenye mipira, Taifa Stars, Simba, Yanga, Azam, Mtibwa, nani, Namungo, yani wote tuwe na timu kama tunavyoona ligi za wenzetu. Kwa hiyo tusapotiane. Mimi ni haya, tunawapenda sana Tanzania. One love, one blood. I love you all.
Yani hayo tu kutoka kwa Ismail. Endelea kusubscribe Kaskazinimix. We outside.
Hey yo, mambo vipi? Naitwa Mimi Mars na unaangalia Kaskazinimix. Usisepe.
Mpenzi ni kama una dem mmoja, wapenzi ni kama una dem wawili, kuchiti ni kama una dem watatu, ni vita ukishikwa na dem wa nne. Bana, all the way kutoka Kaskazini, nikiwa pili hapa nimechili na Kaskazinimix.
Cho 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 cho. Kama kawaida, Biz Gang pull up on your block, switching lane, au sio? Ndani ya Kaskazinimix. Sepe babu. Pe pe.
Up, it's your boy Wilder from Kilimanjaro. Unaangalia Kaskazinimix. Usisepe.
Aba, yo unaangalia Kaskazinimix, usitoke.
Boy Country Boy Country Wiz, unaangalia Kaskazini TV, usiondoke. Hala your boy.
Majengo Sokoni Music Morning Central Zone, au sio? Unaangalia Kaskazinimix, au sio? Yeah, ready now. Tu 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 tu.